Sisi cha kwetu ni furaha. Umeelewa? Sisi tunachohitaji ni furaha. Lakini wao ina maana wamekuwa tayari. Kwa sababu mimi ninachojua mkutano mkuu upangwe na CAF. Tarehe ya mechi simepangwa na CAF. Si ndio? Je, mkutano mkuu unapangwa na CAF? Au umepangwa na FIFA kwamba Simba lazima mfanye mkutano mkuu leo? Kulikuwa na haja gani ya kufanya mkutano mkuu katikati ya msimu? Yaani msimu unaendelea, ligi ishaanza, eh? Klabu bingwa ishaanza, wewe ndio unaandaa mkutano mkuu. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa ni vitu ambavyo wametufanyia makusudi. Na wanajua kabisa kwamba wanaoumia ni hao wapumbavu wa mtaani. Wao hawaumii kwa sababu wao kuna maslahi wanayapata. Sijui umeelewa? Lakini kikubwa wametukosea, yani wametukosea sana. Umeelewa? Haiwezekani Simba inaenda kufungwa na timu ndogo kama ile. Unaiona kabisa mechi yote tumeikamata, kilichokosekana wachezaji wanakosa nafasi ovyo, wachezaji hawajitumi, wachezaji wanacheza tu ili mradi wanafanya nini? Wanatimiza majukumu yao. Yaani huoni kabisa kwamba wanacheza kwa uchungu, wanaipambania nini? Wanaipambania timu. Umeelewa? Lakini kikubwa ni haya ni matunda ya mkutano mkuu na ni matunda kutoka kwa nini? Kwa viongozi wetu. Walichokitaka ndicho kilichofanyika, kilichokuwa. Lakini wanajisahau kwamba hii mikataba wanaoipigania sana, maslahi wanaoyapigania yanapatikana baada ya timu kufanya vizuri. Simba ingekuwa nafasi ya 100 leo, kusingekuwa na mtu eti anataka sijui alete Deep World, sijui huyu anamtaka sijui nani, huyu sijui anamtaka nani, Mo hafai. Haya yote yasingekuwepo, wangemsusia tu ili jumba bovu Mo mwenyewe angeendelea na timu yake. Kama alivyoanza mara ya kwanza, kaikuta Simba iko nafasi ya 104. Umeelewa? Anaichukua timu, anaweka pale uwekezaji, anatupa pesa zake mpaka timu leo inafika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Baada ya kufika nafasi ya 5 sasa inasomeka duniani, inasomeka Afrika. Watu wanaijua Simba ni timu ya aina gani. Ndio hao wengine sasa ndio wanakuja wanaitamani Simba. Lakini kama Simba ingekuwa inaendelea kufanya vibaya wasingeitamani Simba. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ina maana ni viongozi wetu ndio waliopelekea kutupa matokeo haya. Yaani hilo liko wazi kabisa. Haiwezekani wewe leo ni tarehe, leo mechi CAF wamepanga tarehe 30 Simba acheze mechi. Na wewe nao unakuja tarehe 30 unaweka mkutano mkuu. Wenzetu mbona timu nyingi zinafanya mikutano mikuu kabla ya msimu kuanza? Si tulipumzika hapa miezi karibuni miwili. Timu iko pre-season, watu wanachama wako wamerelax, watu wapo wamerelax. Kwa nini msiweke mkutano mkuu kipindi kile kabla msimu haujaanza? Ili tumalize tofauti zetu. Tukishaingia kuanza msimu ina maana kila kitu kimefanya nini? Kimeisha. Lakini leo unasubiria timu ishaanza ligi, timu ishaanza mashindano ya kimataifa, tena iko katikati ya mashindano. Wewe ndio unafanya nini? Unaweka mkutano mkuu. Yaani baada ya kufungwa tuna Petro Atletico ni Rwanda. Tayari taarifa kwa umma inatoka tarehe 30 ni mkutano nini? Mkutano mkuu. Kuna nini hapo?